Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bwana Masoko, Blaza meneja.
Ehe.
Kama unamisha pisha kwenye meza.
Amani kwa
Amani. Ndio namtafuta Amani, nataka
Na vocha yangu hapa.
tuendelee.
Kwa muda wenu, kwa kuweza kila mtu kufika hapa. Pia kitu kingine ningependa kushukuru kampuni ya GSM kupitia Splash. Kama unavyojua kampuni ya GSM ina makampuni mengi ndani yake, lakini kupata hii nafasi sasa ya kuiwakilisha Splash, duka la Splash Store, nimefurahia sana kwa sababu kabla ya kupata hii nafasi hata mimi mwenyewe ni kwa mmoja wa wateja wa nguo za Splash. Kwa hiyo nilipopata simu kutoka kwa mkurugenzi Mr. Ghalib kwamba inabidi tuonane kidogo, kuna hili swala nataka nikukabidhi na nini, nilifurahia kikweli. Na kitu kingine kama mambo tulikuwa tunayaomba sisi kama wasanii kwamba makampuni ya nyumbani kujaribu kutukumbuka wasanii au watu wa kwenye industry ya entertainment kwa hizi endorsement market tulizoea, unakuta msanii wa nje ndo anaonekana anatangaza tangazo hapa Tanzania, wakati wa Tanzania wako wasanii wanafanya vizuri. Kwa hiyo ni opportunity nzuri na imani makampuni mengine pia yataiga mfano kama alivyosema. Kwa hiyo ni opportunity kubwa na imani tutafanya kazi kwa muda mrefu, na pia vile vile kama unavyojua, cha kwanza nilichoangalia niliona nitafanya kazi huku na enjoy, kwa sababu uzuri wa nguo za Splash ni nzuri za kisasa, ni vile vitu ambavyo na mimi napenda kuvaa. Kwa hiyo na nikagundua kwamba ni nguo ambazo wanasema affordable au za bei ambayo unaweza unaweza ku afford, unaweza ukajichanga kidogo, sio kwamba kuja kwenye maduka. Unajua watu wanaogopa, anaweza kaona nikanunue nguo Mlimani City bwana niende Kariakoo, ule ni uoga. Lakini hapa kuna t-shirt hadi za 20,000, 15,000, maeneo ambayo zina quality nzuri. Kama hata pembeni yangu pale nikiangalia kuna t-shirt kabla ya kuwa ubalozi, kama mtu hata amepitia Instagram yangu, kuna siku nilivaa t-shirt ya njano nzuri na naiona pale na ni bei rahisi. Na kikubwa zaidi, na nimepata time ya kutangazwa wakati huu kuna big sale ambayo ni 70%. Kwa hiyo you can imagine t-shirt ya 20,000 unainunua bado kwa punguzo la 70%. Kwa hiyo ni sawa na bure. Kwa hiyo pia hiyo ni fursa sasa kwa Tanzania kusupport brand ambazo zimeletwa na watu hapa hapa nyumbani, kusupport wafanyabiashara wa nyumbani na nini, umeona. Na hapo unaweza kupata suti na nini, vitu vingi unaweza kupata Splash. Kwa hiyo hiyo ni opportunity kubwa, nimefurahi sana na imani kwa kushirikiana na uongozi tutakuwa tunajitahidi kuwaletea vile vitu vikali kwa bei nafuu.
Naam. Nadhani balozi amekwisha gusa kila kipengele kile ambacho mwandishi wa habari anataka kukisikia, lakini ninajua na kwamba lazima nyie mna maswali ambayo ni ya ziada. Napenda kukaribisha maswali kama matano. Naam. Dogo ambaye amevaa miwani, naomba karibisha swali lako. Ulikuwa unaniuliza.
Uliza OmmyDimpo, umepata ubalozi Splash ambapo itakuwa ni dili la muda gani labda?
Sema in short ni deal ya muda mrefu. Na uzuri kabla ya kuwa balozi mimi nimekuwa familia ya GSM kwa muda mrefu pia, kama umefuatilia. Kwa hiyo kuna ile kuwa mwanafamilia na hii sasa bwana, hii rasmi Ommy utadili naye. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi kufanya kazi hapa, amini kufanya kazi na GSM au na Splash ni part of the family. Naweza kusema kwa hiyo yani si ajabu naweza kufanya nao kazi hadi tunazeeka. Kwa hiyo hivi kwangu ni familia. Umeshaelewa? Inawezekana hata next time akawa balozi mtu mwingine, lakini bado utaendelea kuniona kwenye familia ya GSM.
Vipi kuhusu vocha? Umesema kwamba utagawa vocha kwa mashabiki zako leo, zipo labda watapata?
Of course. Sasa mi balozi niko hapa rafiki yangu, na vocha inaachaje kutoka? Sema kuwahudumia watu wote itakuwa ngumu bwana. Hii biashara tutafunga. Umeelewa? Lakini tu tunachoweza kuwaambia sasa Watanzania, yale mambo unanunua t-shirt siku mbili umeifua inakuwa kama umevaa utumbo bwana. Kuna vitu vya quality hapa. Sasa hivi msiogope, usiogope vioo, si ukifika pale kuna kamera za security, hivyo vyote ndo lazima ujue hata ukienda duniani kote. Mimi nashukuru Mungu, alhamdulillah, nimepata kutoka toka nje kidogo, nimeweza kuona hivi ndo vitu tulikuwa tunavihitaji. Yani unaenda sehemu unajihisi kabisa kwamba da, kweli haya ndo maendeleo. Umeelewa? Kwa walichojaribu kufanya, maanake sisi wa Tanzania tunaogopa yale mambo, unatishika, sehemu fulani pale nikienda zile nguo zenyewe zilivyopangwa tu pale, ule upangaji wenyewe bei, acha uoga, wewe njoo uone kama utapata shati ambalo una uhakika utalivaa miaka 5. Maana mimi mwenyewe naulizaga, hivi nyinyi mnapata faida kweli? Maana ili shati mtu mpaka aje kununua lingine. Sasa watu washazoea, baada ya siku 3 anaenda kununua nguo nyingine. Hapo unanunua nguo, unavaa, utavaa na utavaa bado.
Sogea kidogo mdogo wangu. Ngoja. Karibu.
Au mimi na swali moja,
Vido
umewahakikishia watu kwamba bei sio ghali, kwamba hata mtu wa chini anaweza kununua.
ndio.
Wewe unaambia hata maskini wanataka mpaka waambiwe mtaani kwamba tukienda pale unanunua kwa bei ya chini. Kuna mipango yote imepanga labda na management hii mwende huko.
Ndo kazi ya balozi kujaribu kuwavuta watu kwamba bana, hichi kitu unaweza kuvaa na kikao. Unajua, mfano kama sisi ukiposti picha Instagram na nini, mtu anaweza akaona da, ile shati labda alovaa Ommy pengine itakuwa la bei sana, kwa kukuchukulia wewe kama msanii vile star, huwa wanahisi labda mastar wanavaa nguo expensive. Sio kweli. Kupendeza ni choice yako, umeelewa?
Labda
Kupendeza ni choice yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukija hata hapa unaweza ukachagua kitu cha bei rahisi lakini kikakupendeza. Kwa ni wewe mwenyewe tu mcho wako.
Hebu athibitishe, ulishanunua shati gani la bei rahisi hapa?
Lile pale.
Shilingi ngapi?
Sijaona.
Yaani
Nipe hiyo t-shirt ambayo hii iko kwenye sale, si ndio? Aha. Eh? Sasa hivi. Okay. Unaona kama t-shirt hii sasa hivi ni 12,000. Umeelewa? Iko kwenye sale. Na ukiangalia t-shirt hii ukienda kwenye Instagram yangu, naomba simu hapo niwaonyeshe ushahidi, maana wanaweza kuona kama janja janja. Ingia kwenye OmmyDimpo. Yaani hiyo hapo kabla sijawa balozi. Na nikakumbuka kwenye comment nilikuwa naona da, mwanangu nguo zako unanunua wapi wewe? Ah, hiyo t-shirt kali kinoma. Waga na mimi nasoma comment naangalia. Na nitakuonyesha ushahidi, yani si kwamba swala labda naogopa au vipi, si kwamba sikuvaa na nini. Okay. Hii hapa picha niliposti tarehe 9 April. Unaona? Ni t-shirt hii ambayo sasa hivi ukija unaipata kwa shilingi ngapi? Kwa shilingi 12,000. Sasa jiulize quality ya hii t-shirt. Hapa tunaweza mimi nikashika huku, nyinyi mkaishika huko, tukakaa tunaivuta hivi. Au kashangaa je ndio mnadondoka. Unaona? Kwa hiyo quality ni nzuri.
Unaona, sio kelele.
Wewe kama balozi, hata zile tukiona Gucci na Fendi unazinunua hapa, tutegemea kuona kwenda nje.
Sasa kuna brandi zingine, mfano kama hivi umesafiri, unaweza kweli ukachukua ukaingia tu duka lingine labda ukanunua na nini. Nachosemea sasa hivi ni zile bidhaa za Splash ambazo quality yake na ubora wake unafanana na hizo brandi zingine unazosema ulizozitaja, ambazo brandi kubwa ambazo mtu yuko radhi akanunue brandi fake. Kwa nini usivae brandi original ambayo ni Splash? Umeelewa? Kwa sababu unakuta brandi unaosema wewe, hizo brandi kubwa zinazojulikana duniani, unakuta brandi moja ukiipiga kwa hela ya Kitanzania, labda t-shirt au jeans, inafika mpaka milioni 2. Yaani mimi kuna watu naona kabisa anavaa, najua yule hawezi kununua nguo ya milioni 2, muongo. Kainunua ile ni fake. Sasa kwa nini uvae fake alafu uende pale drip drip unadanganya watu, wakati unaweza ku drip drip kwenye Splash? Umeelewa? Ambayo kitu ni original. Yaani uhakika kabisa ukinunua jeans hapa ni original. Kwa hiyo mimi naona ni bora sasa hivi tuwe tunavaa vitu original, especially kama ukija hapa Splash kwa bei karibia na bure.
Naam, kuna swali lingine? Kuna dogo moja hivi.
Baba.
Ah, naam.
Kwanza hongera kwa kupata deal kubwa sana. Tulizoea kuona mbele tunapata vitu kama hivi.
Shukrani sana. Yeah, kabisa.
Na juzi kati hapa tumeona umemposti mtoto wako. Yeah. Je, tutegemee kwamba kwanza clarify kwa watu wa mashabiki zako, je, ni mtoto wako kweli? Comment hapa mbeleni kwamba utaweza kumleta kuja kumfanyia shopping kwenye maduka kama hapa.
Of course. Sasa yule akikua atakuwa anavaa Splash, lakini uzuri kama GSM ina brandi nyingi, kuna Baby Shop. Kwa sasa hizi tunaongea na uongozi, inawezekana akija hapa anashuka kama brand ambassador wa Baby Shop. Umeelewa? Sasa ndo uzuri wa GSM, kwa maana ukitaka watoto Baby Shop, ukitaka viatu kuna Shoe Expert, ukitaka sijui mambo ya kung'aa sasa yale ya ujanja ujanja zile nini, kuna Max na Splash. Umeelewa bwana? Lakini kwa sababu leo tuko kwenye Splash, dogo akikua kidogo lazima. Si ndo ugali?
Hongera sana. Hongera sana.
Umeelewa bwana? Sema lazima mfurahie kwa maana ushindi umepatikana nje ya nchi.
Ni nchi gani umesafirisha?
Ulaya mkubwa. Safari zote zile.
Sawa sawa.
Naam, kuna swali lingine la mwisho?
Mawili ya mwisho.
Hamna.
No, mimi mwenyewe nafurahi kuwaona.
Alice.
Nimechoka jamani yale maswali ya vipi bwana kuwa kitandani.
Alice yuko wapi? Kuna swali? Tafadhali. Ah, okay.
Wacha wewe. Na uhakika au mimi nikuulize wewe?
Naam, kwa hiyo naam, karibu.
Na swali la Yes. Brother Ommy, kwanza hongera sana kwa kupata hii deal kubwa kama alivyosema wale wenzangu waliotangulia kukuuliza swali.
Ndio.
Right. Baada ya kupata ubalozi wa kuwa balozi wa Splash, tutegemee mafanikio gani tukirelate ubalozi wa Splash na muziki wako wa Bongo Flava? Tutegemee mafanikio gani hapa? Baada ya kuwa balozi na huu muziki wa Bongo tutegemee vipi?
Kwanza kwenye mziki wangu mtakuwa mnakoma hizo pamba video. Sasa napiga simu moja tu. Jamani mtengeeni nguo za balozi. Kwa hiyo video lazima saizi ziwe nimeng'arisha sana kutokana na Splash, umeelewa? Kutokana na nguo zenyewe kwanza zina uzito. Lakini pia kama anavyosema, unapopata dili wamekuheshimu, wasema okay, tufanye kazi na Ommy, labda pengine sasa hivi kwanza ametoa kazi nzuri na nini. Kwa hiyo inanimotivate na mimi kuendelea kufanya kazi zaidi ili dili zingine ziweze kuja, si umeelewa? Kwa hiyo leo unaweza ukatoka hapa, inawezekana mtu mwingine akakuona, bwana, nataka uwe nani, labda nataka unitangazie juisi yangu bwana, lakini unaweza kukuta Ommy bwana mpaka Splash big brand, basi na sisi anatufaa. Kwa hiyo hayo ndio mafanikio, na maana tunasema tunashukuru ukiona kampuni kubwa kama GSM inavyosupport sisi vijana wa Kitanzania, inavyosupport mambo ya Tanzania, hata ndugu zetu kwa mimi wanajua tunaopenda mpira sisi Simba kidogo hatuna njaa, Yanga jana GSM wenyewe imewakumbuka kidogo, wamepigwa 300. Kwa hiyo wanafanya kazi nzuri Mimi mwenyewe kama balozi wa Splash Yanga najua kidogo pale wanaweza kawana pamba, wanaweza kuwapelekea t-shirt kidogo. Kuna hizo t-shirt za njano.
Yanga Yanga. Na kuna swali lingine? Basi asanteni sana, mnaweza mkaendelea.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.